Maeneo haya, na kikubwa tulikuwa tukimsubiri mtu ambaye pengine atakuja kuwa atafungua mlango kwa siku ya leo katika wachukua fomu. Hivi ninavyokuambia tu tayari mgombea ama mtiania ameshafika katika ofisi za CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, na yupo katika maeneo ambayo yamewekwa maalum kwa ajili ya kufikishwa ama ni sehemu ya mapokezi. Wanapofika wagombea huwa wanawekwa hapo, baadaye wanakuja huko juu kuchukua fomu. Na anayewakabidhi fomu watiania wote wa Chama cha Mapinduzi ni katibu kamati maalum ya NEC Zanzibar toka idara ya organization Cassian Galos Nyimbo, akisaidiana na watendaji wengine akiwemo Salma Omar Saidi ambaye husaidiana naye wakati watoaji fomu wanapofika watiania wote katika hatua ya mwanzo ya kujaza zile fomu ama kadi za Chama cha Mapinduzi. Na utakumbuka mtazamaji na msikilizaji wa Channel 10, zoezi hili lilikuwa linaendeshwa Tanzania nzima kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na huku upande wa visiwani Zanzibar. Kwa mpaka sasa wagombea 12 tayari wameshachukua fomu na wagombea 13 tayari ndio ambao wameshachukua fomu, na huyu itakuwa ni mgombea wa nne ama mtiania wa nne atakayechukua fomu muda mfupi toka sasa. Na duru za chini ya carpet zinaelezea ambaye amefika katika ofisi hizi za CCM Kisiwandui muda huu ni Jecha Salim Jecha ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tayari naye amefika katika ofisi hizi kwa ajili ya kuja kuchukua fomu ili kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha ama kuteuliwa kwa mgombea wa rais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu ama mwishoni mwa mwaka huu, mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10. Kwa basi kama atapata ridhaa basi atakuwa mpeperusha bendera nambari 1 wa Chama cha Mapinduzi. Kinachofanyika hapa baada ya kuchukua fomu atajaza, baada ya kujaza atapewa taratibu nyingine nyingi za chama ambazo zinalazimu wote wagombea ama watiania, na baada hapo atashuka chini kuzungumza na waandishi wa habari. Akizungumza na waandishi wa habari atapata fursa ya kuelezea mielekeo yake na sera ama nini atawafanyia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, hasa atakapokuwa ndiyo kichwa ama mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi huku visiwani Zanzibar. Hivi ndivyo ambavyo mtazamaji na msikilizaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, ndivyo ambavyo tutakuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Na hivi sasa msikilizaji na mtazamaji, katibu idara ya organization Cassian Galos Nyimbo ambaye ameketi hapa kumsubiria mgombea ili kuweza kumpa fomu na baadaye aondoke nazo, arudi nazo nyumbani ndiye akazisome na baadaye kutafuta wadhamini. Tukiwa katika ofisi hizi za CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, tuzungumze machache na katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar idara ya organization Cassian Galos Nyimbo, ambaye yeye huyu tunaweza kusema ndio kila kitu katika mchakato huu. Yeye ndio hupokea fomu, lakini pia hata zinaporejeshwa zinarejeshwa kwake. Balozi Al-Karume ndiye mtu ambaye alikuwa pili, lakini amechukua na amesharejesha fomu hiyo. Habari katibu wa idara organization, labda mchakato umekuwa umeendelea, lakini leo kidogo kama kwa kuna hivi hakuna mtu ambaye aliwasili, waandishi wa habari walipiga kambi mapema, lakini milango hii ya saa 8 inaonekana huenda pazia hili likafunguliwa, ama wenyewe mnasema duka likafunguliwa.
Nzuri. Hapa katika mchakato wa kutoa hizi fomu leo, kweli tangu asubuhi tulikuwa hatujapata mtu yeyote mwanachama ambaye alotia nia ya kugombea urais wa Zanzibar, lakini saizi amejitokeza mgombea ambaye atachukua fomu, amesha confirm, na hivi ninavyokuambia ameshafika katika viunga vya ofisi kuu Kisiwandui. Saa chache kuanzia sasa hivi, saa yote atapokea fomu hizi. Kwa hiyo pia tunategemea kesho, sisi tupo siku zote hapa kuanzia saa 2. Kesho pia tutakuwepo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni kama tulivyosema.
Mchakato huu umeanza toka tarehe 15 na mpaka leo ni tarehe 20, lakini takriban watiania 13 wameshachukua fomu. Pengine tunamtazamia muda mchache tu wa 14 kuchukua fomu, lakini mpaka sasa Aliyerejesha fomu ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu wa pili katika kuchukua fomu. Siku ya pili ya tatu yeye anarejesha fomu. Labda hii kuna kitu gani hasa wengine pengine mpaka sasa ni mtu mmoja tu ambaye ameanza kurejesha fomu. Wengine tuweze kusema wamekosa wadhamini ama vipi?
Hajakosa kwa sababu bado muda upo wa kutosha. Leo tarehe 20. Ukiangalia mpaka tarehe 30 bado siku 10. Kwa hiyo kila mmoja na mchakato anavyokwenda.
Na ukiangalia katibu ni mtu mmoja ambaye mwanamama mmoja tu mpaka sasa amechukua fomu kati ya wagombea hawa ama wa 13 ambao tayari wameshachukua fomu, lakini bado ni mwanamama mmoja. Je, kuna nini hasa ama wanamama bado wanaonekana ile wana hofu kidogo katika kugombea nafasi za uongozi?
Mimi nahisi hakuna hofu yoyote kwa sababu kila mmoja anatakiwa kujitathmini na ili jambo lenyewe la kuchukua fomu. Maana unapochukua fomu sio kwamba unakuja kuleta utani, unamaanisha kwamba mimi nataka urais wa Zanzibar. Sasa kama mtu anajiona yeye bado kwanza, huwezi kusema umlazimishe. Ni vitu ambavyo mtu anapanga na baadaye anatoa maamuzi kwamba mimi tayari. Kwa sababu fomu zipo nyingi, ndugu wa mtangazaji. Kuna fomu ya udiwani, kuna fomu ya ubunge, kuna fomu ya uwakilishi. Sasa inategemea mtu yuko wapi, yeye kategemea wapi. Kama keshatiania kwenye ubunge kumleta kwenye urais, kama katia kwenye uwakilishi huwezi kumleta kwenye urais ama udiwani. Wote ni uongozi, sio uongozi ni ngazi ya urais tu, hapana. Kwa hiyo mimi naona wakina mama watajitokeza sana katika ngazi mbalimbali ambazo bado tunazitegemea fomu, tutazitoa si muda mrefu.
Lakini pengine ofisi yako hiyo organization ndio inaratibu hili zoezi, lakini pengine kuna majina katika ratiba ya mwanzo walitoka karibia majina 6, mengine pengine katika ratiba ile sasa yameshamaliza majina, lakini kuna watu pengine hawajarudi, pengine kuna majina yalisambaa katika mitandao. Labda ni mgombea yupi hasa ambaye mnadili naye na mkajua huyu anakuja kuchukua fomu, ama ni wale wote ambao wanatembea katika mitandao ya kijamii huko nje?
Kwanza bahati mbaya mimi hata siangalii mitandao. Labda hiyo ndugu mtangazaji unaangalia wewe. Mimi naangalia anayekuja hapa kufuatana na tangazo ambalo nimelitoa. Tangazo nilolitoa ni kwamba tulilolitoa sisi hapa ofisi kuu ni saa 2 mpaka saa 10.
Naam, asante sana mtazamaji wa Channel 10, msikilizaji wa Magic FM. Nilikuwa nikifanya mazungumzo mafupi na katibu Cassian Galos Nyimbo, ni katibu wa organization ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar, kuzungumza tu machache. Na hivi sasa ndiye tayari mtihani wasili katika chumba hichi na tayari anakaribishwa na wasaidizi wa katibu hapa, na kitendo kinachofanyika sasa ni kusalimiana. Ni Jecha Salim Jecha ambaye huyu wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Sasa tayari ameshakaa, zinafanyika taratibu nyingine. Namuona msaidizi Salma Omar Saidi akimpa peni na kutoa maelezo ili kuona taratibu nyingine zote zinafanya. Lakini utakumbuka mtazamaji na msikilizaji wa Magic FM, nilikwambia baada ya kufika hapa kuna maelezo ya mtiania anakuwa anaandika katika lile buku la wageni, baadaye kuna taratibu nyingine. Kinachofanyika hapa sasa, anaandika jina lake kwa makini kabisa. Baadaye kuna taratibu nyingine hapa zitafanyika, lakini miongoni mwa taratibu hizo, kitu kingine cha msingi ambacho kinatizamwa hapa ni kadi ya mwanachama. Je, mwanachama huyu ni hai, ni mwanachama hai ama ni halali wa Chama cha Mapinduzi? Kadi yake ya CCM ina namba, kwa hiyo ataandika. Baada ya hapo, kuna mambo mengine yataendelea. Msikilizaji na mtazamaji wa Channel 10, hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea katika chumba hichi cha katibu kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya organization, Cassian Galos Nyimbo. Nilikuwa nikizungumza naye tu machache kuhusiana na ule utaratibu. Unajua tena kuna mambo mengi yanakuwa yanajiri katika kipindi kama hichi. Unaweza kukutana na jina kwamba mgombea nani ataenda kuchukua fomu, lakini yeye ndiye anayehusika na ndio kuratibu. Kwa hiyo yeye anajua nani anakuja na nani ameshaweka booking ya kuja kuchukua fomu. Sasa wewe hata kuja kukutana na jina jingine huko mitaani, basi anakuwa halipo katika mikono yake ama halipo katika ofisi yake. Hilo yeye halitambui. Anasema mgombea ambaye anamtambua yeye ni yule ambaye anapiga simu katika ofisi yake ama ni yule ambaye anakuja kuchukua fomu katika ofisi. Huyo ndo mgombea ama mtiania anayemtambua. Na zoezi linaloendelea, mtazamaji wa Channel 10, msikilizaji wa Magic FM, hivi sasa bado mtiania anaendelea kufanya usaili ama anaandika taarifa zake katika vitabu maalum ambavyo vimekuwa hapa. Na hii ni umekuwa ni utaratibu wa kuweza kumtambua yule mtu ambaye kwanza zingatia, kinachozingatiwa hapa sio pesa.
kwa sababu kama ni pesa kila mtu angekuja akachukua fomu basi ingekuwa inatosha, lakini hii anaangalia, je, huyu ni mwanachama Chama cha Mapinduzi? Basi kama ni mwanachama, basi kuna taratibu ambazo zinafanyika za kumtambua, na baada ya kutambuliwa basi atapewa fomu. Baada ya kupewa fomu tayari ataenda kutafuta wadhamini mbeleni, na akirudi basi akikidhi vigezo, anachosubiria ni chama kitaamua. Kikiamua kuridhia kumpa kadi ama kumpa ridhaa ya kwenda kupeperusha bendera, basi atafanya hivyo. Na kila baada ya kumaliza hapa kujaza hizi fomu na kupewa kadi na kuchunguzwa ile kadi ama kuangaliwa kadi yake, kinachofanyika ni kwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Ataenda kuzungumza na waandishi wa habari nje huko sasa, ataelezea sera na miondoko yake. Vipi mimi nikiwa rais nitafanyia nini wa Tanzania, wa Zanzibari na wengine wengine. Kinachofanyika, mtazamaji na msikilizaji wa Magic FM, sasa tayari mtiania anakabidhi hundi ile ya shilingi milioni 1 kwa katibu ambaye anahusika ama kwa mtu anahusika na kutoa fomu hizi, naye tayari amesha ikabidhi kwa mhasibu. Na kitendo tunachokiona hapo, mhasibu anahesabu, ni Saidi Ali Juma ndio mhasibu ambaye amesimamia zoezi hili katika kuhesabu, lakini pia kutoa risiti. Kitendo kinachofanyika sasa ni kukabidhiwa risiti kwa Mheshimiwa Jecha Salum Jecha. Huyu ndio anakabidhiwa risiti na anasalimiana na katibu ambaye ndio ameshakabidhi. Na sasa kitendo kinachofanyika ni kukabidhiwa kwa zile fomu ama dokumenti ambazo zitaenda kumuongoza katika namna ya kupata wadhamini ama vipi mgombea Chama cha Mapinduzi anapatikana. Basi msikilizaji na mtazamaji wa Channel 10, basi nikuachie uweze kusikiliza ama kusikia yale ambayo yanakuwa yanaendelea hapa.
250 mikoa mitatu. Najeza mikoa mitatu. Wakizidi kidogo sio mbaya, tatizo kupunguza. Ndio usiwapunguze wao 250. Mikoa mitatu, mmoja mkoa wa Pemba, miwili ya Zanzibar, au miwili ya Zanzibar, mmoja
Mikoa ya kichama, sio ya serikali.
ya chama, mikoa ya chama. Na hii ni kanuni za uchaguzi wa CCM Zanzibar, bado tunaendelea. Hii hapa utaratibu mzima wa kumpata mgombea urais wa Zanzibar mwaka huu ambao unatakiwa ujue. Hii ni ratiba ya vikao vyote vya mchakato utakavyokwenda wa kumpata mgombea. Vikao vyote vitakavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakushukuru kwa hilo, asante sana, na tutakukabidhi mkoba kwa ujumla, nondo zote zimo humu kufanyia kazi.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru sana.
Asante sana.
Faruku Wishi.
Umeridhika?
Na mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, kitendo cha kupewa fomu ama cha kukabidhiwa fomu kimeshamaliza na anasalimiana na katibu ama wanazungumza machache na kimpa taratibu ambazo zinafanyika hapa. Sasa anamwambia utabidi sasa ushuke chini uende ukazungumze na wanahabari. Wanahabari wamepiga kambi hapa kutaka kumfahamu kila mgombea anayefika katika eneo hili, nini sera na dira yake kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020 ikiwa atapewa ridhaa ya kuwa mgombea ama kuwa rais wa Zanzibar, nini atafanyia Wazanzibari lakini pia wa Tanzania kwa ujumla. Ukumbuke mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, Zanzibar, Tanzania yote ni nchi moja. Palipo na Zanzibar basi ujue pana Tanzania, pasipo Zanzibar, pasipo Tanzania hakuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima unapokuja kutaka kuiongoza Zanzibar lazima uwe tayari kuongoza ama kuwa tayari kuhakikisha umoja na mshikamano wa Watanzania unakuwa ni kitu cha msingi kabisa. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji wa Channel 10, kwa hiyo hata mtiania anapozungumza na waandishi wa habari lazima aeleze sera zake za kuwafanyia, atafanyia nini Wazanzibari, lakini pia ataifanyia nini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hizi ni nchi ambazo zimejenga nchi mbili ambazo zimejenga nchi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakayeongoza visiwani Zanzibar ama katika visiwa vya Zanzibar lazima awe na umoja, atahakikisha ataleta masuala ya umoja na mshikamano Kwa Watanzania. Na utakumbuka mtazamaji na msikilizaji wa Channel 10, hii ni Chama cha Mapinduzi kipo Tanzania nzima. Kwa lazima mgombea atasimamia ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo itapendekezwa na chama. Tayari Dr. Ali Mohamed Shein ameshamaliza kutekeleza ilani ya uchaguzi ya 2015 2020 katika serikali yake ya awamu ya saba, na sasa nitafutwa ni mgombea wa urais wa serikali ya awamu ya nane ambaye pia naye atapewa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Kinachoendelea hivi sasa, msikilizaji wa Magic FM, mtazamaji wa Channel 10, mgombea ama mtiania anashuka chini hapa kuja kuzungumza na waandishi wa habari. Basi nikuache kwanza upate kujisikia mwenyewe na kujionea nini atakizungumza Jecha Salum Jecha hii leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini hali? Upo?
Mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Bwana Jecha Salum Jecha, karibu sana. Walioko mbele yako ni vyombo vya habari mbalimbali vya chama na serikali na vya kijamii, na wapo tayari kwa ajili ya kupata maelezo, kupata walau kidogo wasifu wako waweze kukuelewa vizuri Bwana Jecha, ambaye leo hii kwa maksudi unakuwa mgombea namba 14 ambaye umetangazania ya kutaka kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, iwapo chama chako cha Mapinduzi kitaweza kukupendekeza hivyo. Karibu sana basi uzungumze na wananchi na wanajamii wote wanataka kukufahamu kidogo, walau wapate historia yako kichama na kijamii kwa ujumla, na kusudia pia uzoefu wako wa kisiasa, kwa sababu mpaka unafika hapa ina maana ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana ukatia nia hii leo. Karibu sana.
Asante. Asante ndugu waandishi wa habari kwa kunikaribisha hapa. Leo nimefika hapa ofisi kuu ya CCM Zanzibar kwa nia ya kuchukua fomu na mimi kuwa mgombea wa 14 kwa leo wa nafasi ya urais wa Zanzibar. Mimi Zanzibar hapa Unguja si mgeni, ni mwenyeji. Faruk Karim ananijua sana mimi hapa. Nimezaliwa Unguja mwaka 1952, shule ya msingi mwaka 1959, sekondari 1966, chuo kikuu nimemaliza mwaka 77 chuo kikuu Dar es Salaam, digrii ya mwanzo, na digrii ya pili chuo kikuu cha Marekani New York, masters degree. Uzoefu wangu serikalini umeanza mwaka 72 nilipokuwa mwalimu, na mwaka 80 nikaanza ndani ya serikali yenyewe mpaka nimestaafu mwaka 1988. Nimewahi kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi ya Tume ya Haki za Binadamu ya Tanzania mwaka 2002 mpaka 2008. Nikawa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar mwaka 1915 mpaka 18. Kwa hiyo nimekuja kwa wananchi kuomba ridhaa yao, wakiona linafaa watanichagua. Asanteni sana.
Asante sana. Mwenye maswali?
Asante Faruk.
Mheshimiwa, hongera sana kwanza kwa kuomba kazi hiyo kubwa ya nchi. Labda na maswali mawili tu. Swali moja kwamba umekuwa ni kiongozi wa kijamii, lakini sasa unakwenda katika nchi nzima kuongoza. Labda unafikiri nini unataka kuwafanyia Wazanzibari ambacho wamekikosa katika mambo hayo ya nchi? Lakini swali la pili, katika jamii ya Wazanzibari wewe ni mtu maarufu sana. Sitaki kutaja ule umaarufu wako kutokana na nini, lakini ni mtu maarufu unajulikana. Lakini jamii hii ya Wazanzibari, ule umaarufu wako watu waligawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale wanakupenda na kuna wale ambao walikuchukia, na hawa wote ni wapiga kura. Labda una mbinu gani au gani za kuweza kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kikakupa ridhaa, peperusha bendera hii, ukapata kura za uhakika na za kushinda na kuongoza nchi na kuendeleza wimbi la ushindi la CCM? Asante.
Madhumuni yangu makubwa, kama nitapata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kunipendekeza kugombea, ni kuwaunganisha wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika shughuli za maendeleo, shughuli za kijamii na shughuli nyinginezo zote. Nitajitahidi kwa kadri ya chama changu kitanisaidia ili niweze kusimamia haki za watu wote bila kubagua dini, bila kubagua rangi, bila kubagua itikadi ya kisiasa, wala mtu anatoka wapi. Watu wote kwangu mimi nitakuwa ni sawa, na nitaheshimu wote, na nitashughulikia, nitakaribisha miradi ya maendeleo na nitaienzi yote miradi yote ya serikali imeanzishwa tangu mapinduzi ya 1964 mpaka leo. Kwa hivyo sitabagua wala sitadharau kitu, nitaendeleza kama kawaida yangu. Asanteni sana.